Ti.
Jesus is Lord.
Karibu.
Kuna kasauti kazuri.
Pita kule. Yeah!
Yesu.
Karibu sana. Yeah! Karibu kwenye nyumba hizi, karibu kwenye nyumba hizi.
Asante mzee, asante bwana.
Hapa ndo umefika.
Ungekuwa
Nimeshajua shida zako, nimeshajua shida yako.
Umeshajua? Ah, kweli hapa kiboko.
Karibu sana mizimu yangu. Kijana, unahitaji utajiri.
Amejuaje? Baba, mimi kwa kweli nahitaji kuwa katajiri, yaani tajiri kama wale wakina nani GSM, Mo Bakhresa. Nataka ka utajiri kale. Umeona? Nisiwe nasindikiza wenzangu bwana.
Tatizo
Natakiwa chai unakunywa Ufaransa, chakula cha mchana unaenda kule Hispania. Uza samaki niwapikie tu kwenye karedio.
Nimeshakuona, nimeshakuona, nimeshakuona. Unahitaji utajiri mkubwa sana kijana, utajiri mkubwa sana.
Chai unakunywa Hispania, disco unaenda kucheza Ufaransa, yaani kadunia unakazunguka kwa raha zako unakazunguka. Sio hivi ninavyoishi kama nasindikiza watu bwana.
Yote utafanya, yote utafanya, utamiliki vitu vikubwa sana, utakuwa tajiri wa kimataifa.
Tajiri. Sawa sawa.
Hey! Kijana, utaweza masharti?
Baba, kwenye kautajiri mashariti gani? Labda kuolewa ndio nitakataa, lakini haya ya kawaida.
Hakuna kuolewa hapa, hakuna kuolewa. Masharti yake umeambiwa, utamezwa na nyoka.
Hapa mbona sijasikia vizuri unasema?
Utamezwa na nyoka, masharti yake utamezwa na nyoka.
Wewe au mimi? Nani kanamezwa na kanyoka?
Atakumeza wewe nyoka.
Ndio niwe katajiri.
God have mercy upon us.
Sasa ako kanyoka kana kumeza mdomoni au kana mlango? Unaingia kwenye mlango.
Ni nyoka wa kawaida, lakini ana maajabu yake. Anagawa utajiri, matajiri wengi sana. Ametajirisha huyo nyoka. Utakuwa tajiri mkubwa sana ukifanikisha sharti hilo.
Ndio ka utajiri ndio kanakuwa na mambo magumu hivi.
Utakuwa tajiri mkubwa sana kimataifa.
Sasa kule ndani ukishaingia kule utatoka
Yesu!
au ndio tena ka utajiri kako ndani ya tumbo la nyoka huko?
Utabaki huko huko, kuna matajiri wengi sana wapo huko.
Matajiri gani wako kwenye katumbo ka nyoka? Mimi nawaona bwana wako mjini hapo, ndio naambia kwa katumbo ka nyoka yupi?
Nisikilize. Masharti ndo hayo. Naenda kakae pale nihudumie watu wengine. Kama uko tutakuwa huko tale, nikupeleke, nisubiri pale.
Ngoja kwanza nifikirie kwanza. Wewe mganga, unaona kumezwa na nyoka kitu kidogo sana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Mnakaribishwa, mnakaribishwa, mnakaribishwa kwenye himaya hii.
Asante sana, asante sana.
Poleni na safari.
Asante sana. Samahani mganga. Sisi tumekuja tuna matatizo.
Usiongee.
Always.
Hutaki kuongea chochote. Uruhusiwi kuongea chochote. Upo. Karibu mizimu yangu wewe. Huyo mtu ana shida, amekuja na mke wake. Karibu.
Jamani, habari za sasa hivi?
Una shida gani tena?
Yaani ako kajoka katakako nimeza kana sumu. Sasa mimi nikimezwa kule nitarudi au ndo nimetokomea?
Utabaki huko kuna matajiri wenzio.
Mimi na watoto huku bwana.
Hey! Kijana, nimeshakwambia.
Umejitikisa mpaka umejamba. Utajiri mbona uendi kumezwa?
Samahani mganga kidogo.
Ndio.
Ina maana tiba zote ambazo sisi tunazipata hata sisi ndio zinafanana na huyu jamaa alikuja hapa?
Nimekwambia uruhusiwi kuongea chochote. Mimi ndo nitajua shida yako. Sawa? Hapa ndo umefika. Mimi nilikuita. Uruhusiwi kuelezea shida yako. Inaonekana mnasumbuana sana na mwanamke wako.
Ni kweli mganga, ni kweli.
Na inaonekana hujazaa naye ndo umeanza kumtafuta hapa karibuni siku chache hizi. Uongo. Kijana, najua hiyo binti kuna mambo mengine hawezi kuongea mbele yako. Upo? Kuna vitu napaswa niongee naye mimi kama mimi.
Eh?
Kaa pembeni niongee na mwanamke wako. Najua kuna vitu vingine hataongea mbele yako. Akae pale. Upo?
Sawa.
Kama uko tayari ni jambo la fasta.
Ah, ndugu yangu.
Sasa hivi.
Ah, salama kwa mara nyingine tena.
Are you playing?
Haya, wewe pale umeletwa na kakitu gani pale?
Ah, mitihani tu ndugu yangu.
Mitihani?
Bwana, mke wangu mimi ana changamoto kidogo, ana matatizo matatizo ya hapa na pale, na ndio maana mimi nimeamua kumleta hapo kwa mganga.
Ah, kana mashetani?
Ah, hapana, ni changamoto za dunia.
Kauni.
Yesu!
Ah, naweza nikasema hivyo lakini naweza nisiseme hivyo. Lakini kuna kitu kidogo sijakielewa. Wewe umeenda na tatizo gani? Maana nimesikia mambo ya nyoka, kumezwa na nyoka.
Ah, yule mganga rafiki yangu yule. Yule mganga yule kashaanza kufyatuka yule. Eti nikamezwe na nyoka, nikamezwe na nyoka, niwe kama GSM, niwe kama Mo, niwe kama Bakhresa. Alafu lakini nikakae kwenye tumbo la nyoka.
Ah. Kwa hiyo inamaanisha umeenda kufuata utajiri pale.
Yesu!
Ah, sio mimi, yani mimi nimechoka tu kwa umasikini.
Yaani umechoka na hali ya maisha ndio umeenda kufuata utajiri kwa mganga.
Sio maisha, maisha tunajinyonga tu basi. Nimechoka kali kwa umasikini. Sasa nikawa namwambia nisaidie. Ananipa masharti ya ovyo kweli. Ovyo kweli kweli yani. Wewe pale tatizo lako nini?
Kama nilivyokuambia mke wangu mimi kidogo ana changamoto, yani swala kidogo la mtoto limekuwa gumu, lakini pia amekuwa ni mtu wa kurukaruka. Kwa nimeenda hapa ili nimtulize atulie kidogo, lakini pia tupate na mtoto.
Ah. Show ipo, maana ukiona kale kama mwanamke kanarukaruka ndani show off.
Yani show namaanisha nini?
Yaani show alisemaga nani yule wa Morogoro, show show. Kwa kidogo. Sasa unaka show au unahangaika tu? Sababu wale wanakula wanashiba, akishashiba show show.
Kwa hiyo mimi unavyoniona mimi sina hiyo hali.
Ah ah. Sijui umenielewa vibaya.
Kwani labda mimi nikuulize tu swali, maana sijakuelewa. Wewe umekuja kwa mganga kupeleleza watu au kwenye shida yako?
Ah ah. Alianza kupeleleza mwenzie nani?
Ah, wewe ndio umeniuliza.
Ah, wewe umeniuliza hapa, wewe umekuja kufuata nini? Mbona nasema na kanyoka?
Ah, wewe ndio umeanza kuniuliza.
Wewe bwana, sio mimi bwana. Aka vipi aka?
Ah?
Mimi nikajua umekuja na mwanao, kumbe mkeo.
Kwa hiyo wewe unamwona yule mtoto mdogo?
Eh? Ah, yule mzee mwenzio. Naona hapa hatutoelewana hapa. Maana hasira zangu mimi hazigugo, ziko tu hewani zinaelea elea.
Sikia, wewe simama hapo kimpango wako na mimi nasimama hapo kimpango wangu. Kila mtu
Hamna kusemeshana.
Kila mtu asubiri foleni yake hapa. Usiniongeleshe kabisa.
Na mimi usiniangalie sasa. Wewe umekuja na matatizo kama mimi na matatizo kangu.
Bila na mitihani. Nakuta mtu nampiga hivi hivi yani, hivi hivi.
Kuna watu wengine wanapiga unaweza ukalidunda jitu hapa kama ngoma.
Mbona unaniongelesha tusiongeleshane?
Mimi najiongelesha mwenyewe. Huyu vipi huyu? Wewe nitakunyoa ndevu na mikono hapa, shauri yako. Mimi Na mawazo yangu nikakae kwenye nyumba naishi vipi? Naenda na makochi, naenda na kitanda, naenda na nini?
Na mimi hapa nafikiria na mimi hapa nachofikiria habari za mke wangu, sio wewe bwana.
Naenda na TV,
Ah, tumekutana tu kwa mganga. Ah. Unanipa stress hapa.
Unang'ang'ana na takataka kama hii, haina hata hela ya nini?
Yesu!
Nataka upate mwanaume mwenye pesa, uvae, upendeze, usuke vizuri. Sawa?
Are you playing?
Yule ndo mume wangu, mimi nimempenda.
Binti, unaishi na mwanaume kama huyu, takataka tu, hana hata hela, wa nini? Anakusaidia nini huyu? Mbona naona mnasumbuana kwenye maisha. Ukiomba hela ya mafuta mnasumbuana, hakupi. Uongo.
Sawa mganga, lakini nifanyeje?
Unapaswa upate mwanaume kama mimi mwenye hela. Kuanzia sasa utakuwa na mimi, sawa? Sawa. Sogea nikwambie. Sogea. Sogea, usiogope.